Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni kama kakaangu, sawa, afu niko naye kama jirani. Afu Clam alikuwa mbali na mimi hapa. Kuna majukumu ambayo yalikuwa kama vile ameingiliana fulani hivi. Kwa hiyo ikabidi Steve anichukue mimi hapa ili kidogo anipunguzie majukumu. Ndio maana leo mpaka leo nipo na Steve.
Maokoto yanafanana,
Nalipwa vizuri. Nalipwa vizuri.
Steve anazingatia.
Sana.
Kitu gani labda watu hatukijui YouTube, kwa sababu uliokuwa unafanya naye kazi Clam amezungumza kwamba utajiri ni mwingi, fedha na nyingi sana, na kicheche wao utajiri wao haupimiki. Wathibitishie hivyo mashabiki leo.
Sasa mimi kwa kicheche Clam, mimi sijui utajiri wao kwa sababu ni kama siri, sawa? Kama kaongea nimeongea, mimi siwezi kuingia mfukoni kwake nianze kuongea sijui kwamba Clam yuko hivi, yuko hivi, siwezi.
Content yenu na Clam ya mwisho kabisa kushuti ni ipi?
Hii nimeshoot naye nyingi, contact nyingi sana na yule kaka. Nyingi mno. Nyingi sana.
Na zote zimetoka.
Sana. Mno. Kwa hiyo siwezi nikaa na kumbukumbu kwamba sijui contact gani ya mwisho ambayo nimefanya, sina kumbukumbu. Sababu ni nyingi mno.
Vitu gani vya msingi mnavizingatia mkiwa location?
Ujasiri, heshima na kujiamini. Ndio waga Steve lazima aseme hivyo.
Okay. Love, wewe ni mrembo by nature, Mungu amekubariki hilo. Wanafanya kazi na vijana, Clam, kina Kicheche. Sasa hivi kuna kina Steve na kuna vijana wengine katikati hapo. Mnaishije hapa?
Tunaishi kama bosi. Kwa Clam ni kama mtu na bosi wake, kwa Steve ni kama mtu na kaka yake. Japokuwa sio wa damu. Yaani utofauti bado upo.
Habari za kidogo, salamu nyingi.
Hapana, labda tu mdogo wangu uko vipi, nini nini basi. Seriously.
Kwamba kina Clam walichukulia ufamilia.
Sana, anaheshima mno.
Ni content tu.
Amna, seriously. Anaheshima sana. Kweli.
Kitu gani unajivunia kufanya kazi na Clam?
Yuko peace. Yuko peace sana. Sana. Yaani ni hicho tu, yuko peace sana. Ni hivyo tu.
Na Steve?
Yaani Steve ni kama vile anajali uwepo wako. Kwamba nimemchukua mtu fulani, lazima nimjali kwa sehemu yake fulani. Na yeye pia yuko peace.
Niliwahi kusikia story kwamba mnaringiana sana wadada mkiwa location, wewe si labda na kina Love wale. Kuna time ikitokeaga mnagombana gombana.
Mimi sijagombana na mtu kwa sababu
Nilisikiaga mnagombania mabosi.
hapana, sijawahi kugombania mabosi, sijawahi. Kwa sababu mimi ni mpole.
Bwana.
Ana miaka 3, mimi ni mama.
Mashallah. Shemeji yetu popote ulipo, tunakuheshimu sana na umetuheshimisha, na anakuwa kama balozi wa kuambia mashabiki jimbo ina mwenyewe na ni mama wa familia. Unaenda kama mama nani?
Treasures.
Treasure. Tayari. Asante sana mashabiki wako.
Nawapenda. Pia naendelea kuhitaji support zenu, ni hivyo tu. Basi.
Wanakupataje mitandao ya kijamii?
Taki.
Mashabiki zako wasijue akaunti zako kweli?
Hamna, sihitaji.
Kwa nini?
Basi tu. Sitaki tu.
Kitu gani unahofia?
Sijui ni nini ila sihitaji.
Msanii wa kwanza anasikia kutoka kwako.
Ndio hivyo, niko tofauti.
Kwa sisi tunaojua tubaki hapo hapo.
Kama unajua fresh.
Love, shukrani sana.
Asante, bye.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja.
Tayari.